Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nelson Okwa tayari yuko hapa kwa Simba. Kuna Okra na Okwa, mtambue hilo. Sasa Mzinga yuko hapa walau kutuambia Nelson Okwa ni mchezaji wa namna gani? Mzinga, karibu.
Kimsingi mimi binafsi nimemuona katika mechi mbili na hizi mechi mbili ni mechi tofauti. Ya kwanza ilikuwa Young Africans na Rivers United ambao walichezwa hapa msimu uliopita wa kombe la Ligi ya Mabingwa Afrika, na mechi ya pili nilimuona katika mchezo wa Rivers United dhidi ya Asante Kotoko. Ukiangalia kaliba ya aina yake kiuchezaji, ni mchezaji ambao wenyewe Rivers United walikuwa wanamtumia kama kiungo mshambuliaji kwenye mfumo wao, sababu anacheza na mfumo wa 4-4-2, alikuwa anacheza kama namba 8. Lakini kuna muda anaweza kusogea juu akacheza kama namba 10 pia kwa kaliba ya uchezaji wake. Lakini kuna kitu kwa mchezaji kinaitwa tactical discipline. Tactical discipline maana yake ni mchezaji yeye kama yeye, achana na mfumo wa mwalimu ambao unamtaka aende kwenye kiuchezaji kwa aina fulani ya uchezaji, lakini tactical discipline nidhamu yake ya kiuchezaji, kaliba yake. Kuna mchezaji ana kaliba ya kukimbia sana uwanjani, yani mtu wa movement tu, alafu kuna mchezaji ana kaliba ya slow, huwa akimbii, yani huwezi kumbadilisha huyo kwa namna yoyote ile. Huo ndio uchezaji wake. Kuna mchezaji ana enjoy kupiga pasi sana akiwa uwanjani. Kwa mfano John Obi Mikel alikuwa Chelsea pale, yeye ni pass master, anapiga tu pasi nyingi, akipata mpira akainao.
Auto. Nataka niongezee au Toni Kroos.
Au Toni Kroos, yes of course, ndo kaliba hizo za wachezaji. Yaani ni wana enjoy kupiga pasi. Hawezi enjoy kukaa na mpira muda wote. Kwa hiyo ndo tactical discipline. Ingawaje tactical discipline pia sometimes coach anaweza kaishape, ila hana nafasi kubwa ya kuibadilisha. That's why kwenye tacticals unaona kuna group sijui tactical sijui kuna nini na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia discipline ya tactical ya Nelson Okwa, ni mchezaji ambaye ana uwezo kuchezesha timu akiwa katikati ya uwanja, lakini kwa kaliba yake ya discipline yake ya hiyo tactical, kwa maana ya mbinu, kimbinu, ni mchezaji mwenye kasi. Sasa kaliba ya wachezaji wenye kasi asilimia kubwa wana uwezo pia wa kucheza pembeni, kwa maana kuwa kama viungo wanaotokea pembeni au tunaita wingers.
Na hapo kwenye kasi pengine Simba wanahitaji, wanatengeneza kitu cha namna gani? Kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wamewasajili, Moses Phiri pia ni mchezaji ambaye ana kasi vile vile, lakini Okwa ana kasi, Okra vile vile ana kasi. Ni nini ambacho kina mwalimu pengine Zoran anajaribu kukitengeneza?
Sasa Simba kwa falsafa yao ya kiuchezaji kwa miaka na miaka wamekuwa wakimiliki sana mpira. Pasi nyingi wanatoka katika robo yao wanaenda mpaka katika robo ya mwisho kwa kupiga pasi. Sasa kitu ambacho pengine kwa aina ya silaha ambazo wako nazo au wachezaji ambao wako nao sasa wanaweza wakabadilisha, bado umiliki wa mpira ukaendelea kwenye kikosi, lakini ukaja kuumiliki kwa kasi zaidi. Yaani kutoka kwenye umiliki wa taratibu kwenda katika robo tatu ya mwisho, unaenda katika robo tatu ya mwisho ukiwa na kasi zaidi. Sasa hiyo ni tabia ambayo kocha anaweza kaibadilisha kutokana na silaha ambayo yuko nazo. Kwa mfano, leo hii ukiangalia Young Africans, wapinzani wao wa karibu zaidi Simba, wenyewe falsafa yao ya kiuchezaji ni kasi. Kwa miaka na miaka wanahusudu kucheza na wingers zenye kasi kubwa ili waende katika robo tatu ya mwisho, na wala hawapigi pasi nyingi kufika katika robo tatu ya mwisho ya mpinzani. Lakini Nasreddine Nabi ameongeza kitu. Hiki ambacho nasema Simba wanataka kuenda ndio kitu ambacho nakiona kwa Young Africans, kwa maana kwamba wanapiga pasi na wanaenda kwenye lango la mpinzani kwa kasi. Yaani ukiangalia kasi ya Simba na kasi ya Yanga, kasi ya Yanga ni kubwa zaidi kuliko kasi ya Simba. Lakini Yanga sasa hivi wameboreka zaidi kwa maana wanapiga pasi tofauti na Yanga ambayo ilipita huku nyuma.
Naam.
Labda ile Yanga ya Hans van der Pluijm, kama unaikumbuka ile ya kina Ngoma ile wanawapiga Simba mbili huku na huku ile.
Msuva.
Ya kina Msuva, yes. Ile ilikuwa inapiga pasi za kutosha na wanaenda kwa kasi pia. Sasa wakati huu pia Nabi amerejesha tena ule mpira ambao kama ulikuwa umepotea hapa karibuni, kwa maana ya kupiga pasi za kutosha na wanaenda kwa kasi katika lango la wapinzani. Kwa hiyo Simba kwa hizi bidhaa ambazo wako nazo, ukiangalia hapo mbele umetaja baadhi ya wachezaji wana kasi kubwa sana. Nelson Okwa, Amini Okra, Augustine Okra ana kasi nzuri. Yani wale wachezaji ile front ya mbele ile Sako, Peter Banda ana kasi.
Sako.
Mchezaji ambaye hana kasi hapo ni mmoja tu, ni Chama.
Chama.
Na faida sasa ya kuwa na Chama uwanjani, Chama ni kiungo ambaye ana uwezo kucontrol tempo ya timu.
Umeelewa? Yaani yeye anaweza kaamua timu ikimbie wakati huu ama isikimbie kwa sababu yuko huru. Mara nyingi Chama akipasiwa mpira anaachiwa afanye direction.
Naam.
Yaani yeye ndo aamue kitu gani ambacho kinafanyika, na hiyo ni kaliba yake pia kiuchezaji ambayo yuko nayo.